Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye ulishachukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na unabofya alama cha kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kiungo ambaye alishawahi kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa taarifa zikieleza kwamba dili la mchezaji huyo limeshakamilika na huenda tukamwona ndani ya klabu ya Yanga Sport Club wenye wakiita timu ya wananchi. Inaelezwa kuwa kiungo wa zamani wa klabu ya Simba aliyetoa tuzo ya kiungo bora ndani ya Simba kwa msimu 2018 2019 ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga. Mpango mkubwa wa Yanga iliyoko chini ya kocha mkuu Mbelgiji Luc Eymael ni kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao, hivyo wameanza na Kotei ambaye ana uzoefu na ligi kuu ya Tanzania bara. Kotei alipomalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, kwa sasa na kipiga ndani ya klabu ya FC Slavia. Sasa msemaji mkuu wa klabu ya Young Africans hapa anamzungumzia Anthony Nugazi, ambapo kwa upande wake ameweza kusema kuwa hawezi kuzungumzia swala hilo kwa kuwa wakati usajili haujaweza kufika. Lakini tukiachana taarifa hiyo, tugeukie taarifa nyingine na beki wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia beki Lamine Moro, ambapo taarifa zinaeleza kwamba beki huyo ambaye ni kisiki ndani ya klabu hiyo ya Yanga kwa msimu 2019 2020, ikiwa ni mara yake ya kwanza kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, ameweza kuonyesha uimara na kuaminika na kocha mkuu wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, licha ya kwamba anamiliki bao moja ambalo alijifunga mbele ya Mbeya City uwanja wa Taifa, wakati Yanga iliweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1. Goli la Yanga iliweza kufungwa na mchezaji ambaye alisajiliwa na timu hii, hapa namzungumzia Bernard Morrison, ambapo kwa sasa hivi beki huyo ameweza kuwa imara katika nafasi yake anayocheza, huko akiwa ameweza kutumia dakika 1433 uwanjani, Yanga ikiwa imecheza michezo 27 mpaka sasa, ameweza kuanza mechi 18 kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara. Na hizi hapa ni mechi ambazo na kusogezea ambapo ameweza kucheza beki huyo ambaye ni Lamine Moro. Mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, beki huyo aliweza kutumia dakika 90, wakati ule mchezo dhidi ya Polisi Tanzania aliweza kusimama kwa dakika zote 90. JKT Tanzania, Lamine Moro aliweza kusimama kwa dakika zote 90, wakati mchezo dhidi ya Alliance FC alicheza kwa dakika zote 90. Mchezo dhidi ya KMC aliweza kucheza dakika 90, ukafuata mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na beki huyu kisiki aliweza kusimama kwa dakika zote 90. United dhidi ya Yanga, beki huyu aliweza kucheza kwa dakika 90, wakati Kagera Sugar dhidi ya Yanga mchezaji huyu aliweza kutumia dakika ya uwanja. Timu nyingine ule wa Singida United ambapo aliweza kutumia dakika 90. Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga mchezaji huyu aliweza kutumia dakika 90, wakati mchezo uliofuata dhidi ya Lipuli aliweza kusimama kwa dakika zote 90. Mbao dhidi ya Yanga aliweza kutumia dakika 83, wakati mchezo dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kutumia dakika 90. Mchezo dhidi ya KMC aliweza kusimama kwa 90, na hizo ndo michezo zote alizocheza beki huyu kisiki wa klabu Yanga Sport Club. Hapa namzungumzia Lamine Moro, ambapo ameweza kupewa nafasi na ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Mwinyi Zahera Papa, ambapo kocha virago vyake na kutimukia kwao nchini Kongo, na nafasi yake ikachukuliwa na Mbelgiji huyo. Yanga imefungwa, ipo nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa amecheza michezo 27 na kujinyakulia jumla ya pointi 51 mpaka sasa, huku akiwa ameweza kusalia na michezo 11 kumaliza msimu wa 2019 2020. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.